Ifikapo tarehe 25 mwezi wa 12, Wakristo wote duniani wanaadhimisha miaka kadhaa ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tuko kanisa la Penuel Worship Center maeneo ya Sinoni hapa Arusha.
Apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko hapa katikati yetu. Tutakwenda kusikia na kujua zaidi kile ambacho Mungu anataka tujue kutokana na siku hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi pale ulipo naomba tusimame tuombe kwa ajili ya neno hili zuri la Mungu tutakapokwenda kulisikia. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya Mungu. Asante kwa sababu ya matendo yako makuu. Nakushukuru kwa sababu unaweza, unatosha, umetukuka, umestahili. Hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Ajabu, achilia uwepo wako Baba mahali hapa. Achilia neema yako Baba mahali hapa. Achilia uwezo wako Baba mahali hapa. Asante ewe Bwana kwa ajili ya wema wako Mfalme. Maana Baba uko tayari kutugusa kwa mkono wako. Uko tayari kutenda mambo makubwa ya kipekee na ya ajabu kabisa mahali hapa. Pokea sifa na heshima, ubarikiwe kwa sababu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Ninakushukuru kwa matendo yako, nakushukuru ewe Bwana kwa fadhili zako, nakushukuru ewe Bwana maana tayari uko tayari kusema na sisi neno lako takatifu Baba, tunapokwenda kusikia sasa kutoka kwako Jehova. Ubarikiwe, uinuliwe, uinuliwe peke yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, naomba jina zote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Wakati anguko la mwanadamu lilitokea pale bustani ya Eden, mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu ulianza hapo. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na akaukamilisha katika Yesu Kristo aliyemweka tayari tangu zamani. Sema amen. Alitabiriwa na manabii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manabii walitabiri habari ya kuzaliwa kwake, habari ya kusulubishwa, ili kuleta wokovu, ili kuleta ukombozi wa maisha yetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Biblia ikasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila anayeamini asipotee, bali awe na uzima wa milele katika yeye Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na alimtoa kwa namna gani? Ilibidi azaliwe na mwanamke. Sema amen. Akamdhihirisha kweli. Haleluya. Ambaye yeye Yesu hakuzaliwa na baba wa dunia hii. Haleluya. Hakuzaliwa kwa zinaa. Bwana asifiwe sana. Lakini baba yake ni Mungu aliye hai. Sema amen. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kazi ya ukombozi Yesu aliikamilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu alikamilisha, sisi sasa tunapaswa kumwamini, tuzaliwe mara ya pili, tufanyike kuwa wana wa Mungu kitabia, kivitendo, tumwenzi kwa maisha ya kumpendeza. Sema amen. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili. Kama kuna mtu amefika, naomba usome.
Jina la Yesu.
Amen.
Mungu ambaye alisema zamani na babu zetu na baba zetu
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka
Ehe.
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Tena Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Tuko pamoja? Alijidhihirisha kupitia manabii, alijidhihirisha kwa njia nyingi, akisema, anasema akisema na baba zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mwisho wa siku hizi, mwisho wa zamani hizi, mwisho wa nyakati tulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, ambaye ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tena kwa yeye Yesu Kristo aliufanya ulimwengu. Haleluya! Ndio maana nikakwambia kwamba Kristo alikuwepo tangu milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Mithali. Bwana Yesu asifiwe sana, ili tuone kwamba alikuwepo tangu milele, alikuwepo. Mithali sura ya 8, tutaanza mstari wa 23 na kuendelea mpaka ule wa 31. Nali tu ehe, tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla
Sema amen. Anasema nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Sema amen.
4.
Ehe.
Wakati visipokuwapo vilindi,
Wakati isipokuwapo vilindi nalizaliwa. Sikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo habari hii ambayo tunaadhimisha leo sio mpya, ilikuwepo katika mpango wa Mungu. Sema amen.
alipoingiza,
Alipoiagiza misingi ya nchi, ehe,
ndipo nilipokuwa pamoja naye
ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikifurahi daima mbele zake.
furahi daima,
Ehe,
nikifurahia dunia inayo,
dunia inayokaliwa na watu, ehe, ehe, ilikuwa pamoja na wanadamu.
na furaha yangu ilikuwa pamoja.
Akazaliwa, lakini habari hii ilikuwepo, mpango huu ulikuwepo tangu milele, lakini Bwana anaukamilisha kupitia Mariamu. Yesu anazaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anakuja anakaa kwetu katika mwili na akakubali kusulubiwa ili alete ukombozi kwa ulimwengu wote. Sema amen. Ili aweze kutuokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na leo mimi na wewe tumeokoka. Haleluya. Mimi na wewe tumekombolewa. Tunapomwamini tunafanyika kuwa wana, tunakuwa tumekombolewa, tunawekwa huru mbali na laana, mbali na mateso, mbali na magonjwa, mbali na dhambi, mbali na roho za kurithi, mbali na laana za umaskini na laana za magonjwa za kutoka kwenye koo na kabila. Kwamba tunapomwamini tunakombolewa na tunawekwa huru kweli kweli. Sema amen. Haleluya, haleluya. Wagalatia sura ya 4 tutasoma mstari wa 4 na wa 5. Wagalatia 4 tutasoma ule mstari wa 4 pale mpaka ule wa 5. Kama mtu akifika unaweza ukasoma. Pokea ama tupate kupokea hali ya kuwa wana. Wana ni waliowekwa huru. Sema amen. Si watumwa. Si useme amen. Sio watumwa. Hatutumikishi tena na kawaida za ulimwengu. Hatutumikishi tena na dunia. Hatutumikishi tena na dhambi. Hatutumikishi tena chini ya mateso na magonjwa. Kwamba sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na Biblia ikasema ya kwamba wote waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu. Wana ni waliowekwa huru, wana ni waliokombolewa, waliowekwa mbali na dhambi, mbali na laana za ukoo na kabila, mbali na mateso. Hao ndio wana. Na Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu inua mikono yako juu, hebu mshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili ambalo amesema na sisi wakati. Najua kabisa amesema na moyo wako. Najua kabisa amesema na maisha yako wakati huu, majira haya na wakati. Hebu mwambie na kushukuru kwa sababu umesema na mimi, kwa sababu umenihudumia. Nimesikia lile ambalo ulitaka nisikie kwa dakika hizi. Hebu mshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna kama wewe Bwana. Asante kwa neno lako zuri. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe umekuwa mwaminifu kabisa. Hakika Baba tumekuona ukituhudumia. Hakika Baba tumeona nguvu zako, tumeona uwepo wako, tumeona neema yako mahali hapa, tumeona Baba utisho wako Jehova. Tuza peke yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Jehova Shammah. Bwana Yesu, pokea sifa Baba Mtakatifu.
Kupokea heshima Jehova, maana wewe ni Baba, kwa sababu umestahili peke yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jehova Shama, na kutukuza Baba mtakatifu na kuhimidi na kuinua peke yako Bwana, kwa kuwa umestahili, kwa kuwa umetukuka Yesu Kristo, hakuna mwingine zaidi yako e Bwana. Ninakubariki peke yako na kutukuza, maana umestahili, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, asante Bwana. Ukiwa umesimama, hebu inua mikono yako juu miwili, alafu fuatisha maneno nitakayosema, na nitakwenda kuomba kwa ajili yako pale pale ulipo. Nguvu ya Mungu itakugusa hapo ulipo. Hebu fuatisha maneno haya nyuma yangu sasa. Sema, ee Mungu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, leo hii nimeamini ya kwamba ulinipenda sana, na ndio maana ukamtoa mwanao wa pekee Yesu Kristo kwa ajili yangu, ili mimi nikombolewe na niwekwe huru kabisa. Asante kwa kuwa umeniokoa, asante kwa kuwa umenikomboa. Kuanzia sasa nakataa kila roho zozote za kurithi kwa jina la Yesu. Navunja laana kutoka kwa mababu, kutoka kwa ukoo, kutoka kwa kabila. Laana ya umaskini ninaivunja kwa jina la Yesu. Laana ya magonjwa ninaivunja kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kamba zote za mauti nazikatilia mbali, kamba zote za mateso nazikatilia mbali kwa jina la Yesu. Kamba zote za magonjwa nazikatilia mbali kwa jina la Yesu. Roho za kukataliwa nazikatilia mbali kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umenisikia siku ya leo. Naomba uniguse kwa mkono wako, uniongoze katika mapenzi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakwenda kutoa sadaka zetu, alafu tutaelekea majumbani kwa ajili ya kusherehekea. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Lakini sherehe kubwa ni hii hapa, kusherehekea pamoja na Roho Mtakatifu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ambavyo anatufundisha na kutujulisha mambo mbalimbali. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi wakati huu shika sadaka yako sasa, alafu moja kwa moja nitakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka wakati tunapokwenda kumtolea Bwana sadaka zetu majira haya.
Kila tarehe 25 mwezi wa 12, Wakristo wote ulimwenguni tunaadhimisha Merry Christmas, ambayo ni sikukuu ya kuzaliwa Kristo Yesu Bwana wetu. Leo tulikuwa mtaa wa Oljavutian, kata ya Sinoni, hapa jijini Arusha kwa ajili ya kufanya ibada hii pamoja na Wakristo wengine ulimwenguni. Kukuletea matangazo haya, mimi ni ripota wako Dani Daniel kutoka Holiness Television. Asante